Habari wapenzi, karibuni sana darasani na leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kusuka nywele ya invisible lock. Hiyo ndio nywele ambayo tutakwenda kujifunza leo. Kama ulikuwa unaisikia ama ushawahi kuiona lakini ufahamu namna jinsi ambavyo inasukwa, ungana na mimi darasani, tutakwenda kuisuka hatua kwa hatua. Kwanza kabisa tutakwenda kupasua vipande vitatu hapa chini kama ambavyo unaona jinsi ambavyo tunafanya kwenye video yetu. Then nywele ambayo tutakwenda kutumia kuisukia, tutatumia uzi wa Brazilian ama unaweza ukatumia rasta yoyote ambayo ina jamii ya kinki. Then utakwenda kukata kile kibutu kimoja. Unaona hapa tuna vipande vitatu, lakini katika kile kipande kimoja utakigawa mara mbili pia. Alafu natumia gel ya kusukia ambayo ni hair wax ya Olsan, ndio gel ambayo tutatumia hapa, tutapaka. Then tutanyoosha vizuri. Unaona jinsi ambavyo tumenyoosha hivyo vipande viwili. Baada ya hapo utakwenda kuchukua kipande kimoja alafu utakitwist. Unaona jinsi ambavyo tunafanya, utakitwist lakini kwa kulegeza, tutatwist tu juu peke yake. Unaona jinsi ambavyo tumefanya. Tutafanya hivyo kwenye kipande cha kwanza na kipande cha pili. Haya, hicho ni kipande cha pili, tunafanya kama tulivyofanya kipande cha kwanza. Baada ya hapo tutakwenda kuingiza uzi wetu wa Brazilian lakini mwembamba sana. Tutatumia sindano wa crochet, then tutaingiza uzi wa Brazilian ambao ni mwembamba. Unaona jinsi ambavyo tumeingiza, then tutaingiza tena mwingine. Yes, hapo tutakuwa tumemaliza hatua sasa ya kuingiza uzi. Hakikisha uzi utakaoingiza mwanzoni uwe mwembamba. Ukishamaliza tutakwenda kutumia jeli yetu ya Olsan kupaka sasa. Unaona jinsi ambavyo tunakwenda kupaka. Utapaka, utazungusha kwenye hivyo vipande vyako viwili vyote vya nywele ambavyo umevikata. Utapaka vizuri, then utachana kuinyoosha. Kisha umeichana imekaa vizuri kabisa, iwe smart vizuri, then ndio tuanze sasa kusuka. Na baada ya kumaliza tutakwenda sasa kuisokota ama kuinyonga ile nywele kuelekea upande wa kulia. Utaanza na kipande cha kwanza, utakinyonga kuanzia juu kuja chini, lakini tunapeleka upande wa kulia. Sasa ile nywele ambayo tuliweka ule uzi ni kwa ajili ya kutusupport kushika vizuri. Kama umeona kwenye video yetu hapo, angalia tunavyoanza juu. Unaanzia juu unashuka nayo chini na zote zinaelekea upande mmoja ambao ni upande wa kulia. Unavyonyonga hiyo nywele yako hakikisha unaelekea upande mmoja wa kulia. Baada ya kumaliza, mkono wa kulia utakuja juu, halafu wa kushoto utaenda chini. Maana yake tuna cross, tunaanza kutwist. Unapishanisha kwa kupeleka mkono wa kulia juu, kushoto chini. Then ukisha twist mara ya moja utapachika nyuzi moja. Baada ya hapo utatumia nyuzi mbili mbili mpaka saizi yako utakapoona inatosha. Ninapozungumzia nyuzi, nafikiri kama mtu ameshawahi kuona uzi wa Brazilian atanielewa. Unapo twist mara ya kwanza utaweka nyuzi moja, baada ya hapo utakuwa unapachika nyuzi mbili mbili mpaka saizi yako utakapofika. Ukishafika kwenye urefu ambao unahitaji wewe, sisi tunahitaji ziwe fupi, kwa hiyo tulikunja chini kama ambavyo unaona video yetu inavyoonyesha, tulisuka ndefu then tukaikunja chini kwa sababu tulihitaji ziwe fupi. Ila unaweza ukasuka zikawa ndefu tu mpaka mgongoni vile ambavyo wewe unapenda. Haya, na kama utaamua kukunja kama mimi, kwa sababu huu ni uzi hauna ncha, mwishoni tunatumia nyuzi moja then tunawekea lock, tunafunga ili isiweze kufunguka. Yes, hivyo ndo namna ambavyo tunasuka invisible lock. Unaona jinsi ambavyo imetokea. Chini inatakiwa kukaa hivyo. Haya, kama hujanielewa kwenye nywele ya kwanza, ungana na mimi sasa tusuke hii nywele ya pili. Twist kwanza. Umeona tunavyoandaa kibutu chetu cha kwanza, cho twist. Then twende sasa kwenye cha pili chenyewe twist. Na hakikisha unavyo twist, utwist tu juu. Yaani unarashia tu roughly, yani sio kwamba unaikaza. Ukimaliza hapo utatumia sindano yako crochet, utaingiza nyuzi moja tu. Unaona jinsi ambavyo tumeingiza, hakikisha tunaingiza. Alafu tutatumia sasa gel. Baada ya kumaliza ndio utapaka gel. Hayo, umeona? Then sasa hapo tunapaka gel yetu vizuri, alafu utainyoosha, hakikisha imenyooka vizuri. Utaanza kupeleka sasa upande wako wa kulia. Unaona tunavyonyonga kupeleka kulia, nyonga vizuri, hakikisha imelala flat vizuri ukiwa unapeleka mkono wa kulia. Na hii ule uzi ambao tumeweka ndio unakusaidia wewe kuishika nywele yako vizuri ili kuweza kuikamata vizuri. Haya.
Na usije ukanyonga nywele yako ikiwa haijanyooka vizuri. Hakikisha umenyoosha vizuri kwa kutumia kitana, alafu ndo unainyonga. Baada ya hapo utaanza kutwist. Unaona tumetwist mara moja, unapachika nyuzi moja, una twist. Baada ya kutwist unapachika nyuzi mbili mbili. Sasa hapo tunaweka mbili, tutatwist, tunaweka mbili nyingine, tutatwist. Kwa hiyo utapachika mpaka pale utakapoona size ya nywele yako ukubwa wake ambao unauhitaji umefika. Ukishafika basi utaendelea tu kutwist mpaka mwisho wa nywele yako. Lakini pia utaangalia kwamba unahitaji urefu gani. Sisi tulitaka ziwe fupi hivyo ambao utanyonga mpaka mwisho, then utaikunja alafu utaanza kusokota, kukunja huku chini. Unaona jinsi ambavyo tunakunja kurudi juu. Ukishafika mwisho, tutachukua kipande cha uzi kwa ajili ya kulokia isiweze kufunguka pale mwishoni. Unachukua tu nyuzi moja unalokia. Lakini unaweza ukasuka urefu zaidi ya mimi hapo nilipoweka. Sisi tulitaka ziwe hivyo tu, zisiwe ndefu sana. Haya, tunakwenda kumalizia nywele ya tatu sasa jamani. I hope kama hujaelewa nywele ya kwanza, nywele ya pili, hii ya tatu utaelewa. Angalia jinsi ambavyo tumefanya. Tuna twist vile vile ambavyo tumefanya zote, ya kwanza, ya pili pamoja na ya tatu. Tutamalizia then tutaingiza nywele yetu. Unaona jinsi ambavyo tunafanya. Haya, wakati tunaendelea kusuka, tuendelee kukumbushana kwa wale ambao watahitaji madarasa yetu ambao tunafundisha kila kitu cha saluni. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Maana watu wengi huwa wanauliza mnapatikana wapi? Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunatoa mafunzo yote ya urembo pamoja na ususi. Madarasa yote yanahusiana na masuala ya urembo pamoja na ususi, kupamba maharusi, kufanya makeup aina zote, kila kitu tunafundisha. Kwa wale ambao watahitaji, mtatupata Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Ada yetu ya mafunzo ni shilingi 300,000 na muda wa mafunzo ni miezi 3. Utajifunza kila kitu kinachohusiana na masuala ya saluni kwa wale ambao watahitaji. Na kwa wale ambao wako mikoani, labda unahitaji kujua kwamba mimi niko mkoani itakuwaje. Jamani, hostel zipo kwa wale ambao wanatokea mbali na sisi tulipo au wanaotokea mikoani. Hostel zipo. Gharama yake ni nafuu kabisa. Kwa karibuni sana kwa wale ambao mtapenda kuungana na sisi kwenye mafunzo yetu ya vitendo tukiwa darasani. Hivi vyote unavyoviona ambavyo tunavifundisha hapa, tunavitoa darasani kwa gharama nafuu kabisa. Kwa hiyo mimi niseme nawakaribisha sana kwa wale ambao watapenda kujiunga na sisi. Haya, hapo tunaendelea sasa kusuka nywele yetu, na kama unavyoona tupo kwenye sehemu ya kutwisti, na jinsi ya kupachika ni kama vile ambavyo nimefundisha kwenye nywele ambazo zimepita hapo. Utapachika ya kwanza, then zinazofuata zote utaweka mbili mbili. Zingatia vile vitu ambavyo nimevisema kwenye kusuka hii nywele. Ni nywele ambayo ni simple sana ukifuata hatua zake, kuisuka ni simple, lakini pia usipofuata sheria na hatua zake inaweza ikakusumbua. Kwa hakikisha umefuatilia video yangu vizuri kwa utaratibu, then uende ukafanye au ukapractice kile ambacho nimekielekeza hapa. Na pia unaweza ukatumia uzi kama sisi tulivyotumia uzi wa kinki, uzi wa Brazilian wool, ama unaweza ukatumia rasta yoyote yenye jamii ya kinki. Tunaposema jamii ya kinki, fluff kinki, afro kinki, male, zile nywele ambazo zina jamii kama nywele natural, zote unaweza ukatumia, zinasuka hii nywele vizuri kabisa. Alafu pia ni nywele ambayo haitaki zijae nyingi sana, inatakiwa tu ziwe simple na inapendeza sana. Ni style ambayo ni simple, inapitisha hewa, haina, sio kwamba ni nzito wala haina shida yoyote kichwani. Kwa wale ambao hawapendi vitu vingi, style ya kujaa, style ambayo sio mzigo, inayopitisha hewa, nafikiri itakuwa ni nzuri sana kwa wewe ambao unatamani kusuka. Baada ya hapo, kama umeona tumekata zile nyuzi ambazo kwanza zimebaki pembeni, then tunachoma ili kulock vizuri na kutoa vile vinyweleo ambavyo vilikuwa vinaonekana. Then tutakwenda kuona sasa muonekano wa mwisho baada ya kumaliza nywele yetu itakuwa inaonekanaje baada ya kumaliza kusuka. Hizo ni baadhi tu ya nywele ambazo tulikuwa tumesuka, unaona muonekano wake. Na hiyo sasa ndio final look, muonekano wa mwisho wa mrembo wetu baada ya kumaliza kusuka. Hivyo ndio ambavyo alikuwa anaonekana. Unaona jinsi ambavyo style iko simple simple sana. Hazikuwa nyingi sana kichwani, lakini ni style ambayo inapendeza, haina mambo mengi. Unaona jinsi ambavyo mwenyewe alikuwa anajidai, imependeza sana. Kwa wale ambao watatamani kuisuka, please fuatilia video yetu, nenda kajaribu. Unaweza kutumia feedback kupitia WhatsApp yetu 0673232339. Karibuni sana, mimi nawapenda.